Mpaka kuharibu biashara ya watu wengine. Na ukikutana na wewe kama mwenyewe, unakumbuka mlikutana na Diamond Dodoma. Na ukikutana naye huwa unakuwa ni yule tofauti na yule ambaye ulikuwa unazungumza mtandaoni.
No. Kwani mimi nina chuki na mtu?
Nini huwa kinatokeaga?
Mimi simchukii mtu.
Nila.
Mimi nakwambia tu ukweli. Simchukii. Mimi sina adui kwa maisha yangu. Yaani kama umekaa huko unajua Mwijaku haongei na Mwambino, utakuwa mjinga. Yaani utakuwa mtu wa hovyo.
Ukikutana naye
Mimi hata leo nipate shida nampigia simu Mwambino. Ndugu yangu, hali yangu mbaya, kama una chochote nisukumie.
tena.
Kwa kama ukikaa huko ukifikiria mimi Mwambino namchukia, siku Mwambino siishi naye vizuri, utakuwa unakosea.
Eh.
Sasa Mwijaku huko hapa leo na sisi wenyewe tunaokota.
Kama unaishi naye vizuri, kwa nini unambomoa mtandaoni?
Ah, simbomoi, namjenga. Ukisema nambomoa unakosea. Tena na hili ni waombe.
Yaani kwa picha ambayo unayomtengenezea mtandaoni, unasema anachukua nyota ya Jay Melody, unasema sijui hili ni anguko lake and all these things.
Yes. Yes. Sasa
Kwa nini hamwezi kuongea in private?
nakupa stuff fulani. Tafuta kitabu kimoja kimeandikwa na Richard Burton. Kitabu kimeandikwa na Richard Burton. Kinaitwa Story of My Life. Mule kwenye peji kama kuanzia 40 40 amezungumza namna gani binadamu unatakiwa upate, kwa sababu aliishi maisha yote, namna gani binadamu unatakiwa upate spotlight. Wenzetu kule wanaita spotlight, huku sisi tunaita airtime, na huku top.
Spotlight, yeah. Tobo.
Unatakiwa upate spotlight ili uweze ku maintain sustainability ya kupeleka bidhaa zako au ajenda zako.
Oh yeah.
Spotlight in two way. Unajua nikisema Abigail hujapendeza, wewe unaweza ukajihisi vibaya, lakini nimekupa attention, watu waanze kudesign kusema hii wigi ya shilingi ngapi?
Hivi kweli hajapendeza?
Tena nimepata watu wa kudescribe. Umepata airtime hujapata? Umepata spotlight?
Hujapata.
Umepata spotlight.
Kwa hiyo ndio maana watu wana, kwa hiyo ndio maana wewe unatumia Spotlight kupitia Diamond, kwa sababu watu wanasema kwamba sometimes ukionaga umepotea kidogo mtandaoni inabidi urudi na Mwambino ili uweze kukaa kwenye mstari.
Be real. Mwambino ananihitaji mimi katika kila kitu.
Kwenye nini? Mmoja kwenye nini?
Katika maisha yako.
Yes.
Tutajie vitu vitatu ambavyo anakuhitaji navyo.
Yeah.
Anihitaji ili niweze kusikiliza kazi zake, muziki wake.
Wewe uisikilize mziki wake.
Yeye ananihitaji mimi niweze kusikiliza muziki wake.
Wewe unazisikiliza?
Cha pili.
Kwa nini nisisikilize?
Cha pili.
Cha pili, ananihitaji katika kuhakikisha kuwa naye anakuwa entertained.
Cha tatu.
Cha tatu, kimaslahi, financial status.
Ya nani sasa?
Mimi hapa kwa sababu kuna vitu navipeleka mjini, mtu anakuja, nilizungumza kuhusu mdahalo. Yeye na tajiri Fred Vunjabei. Umeona alipokuja kusema pale? Atoe bank statement. Si alisema mwenyewe? Market yale utamjua kumbe huyu financial yuko vizuri bila mimi.